Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Za hapa?
Safi.
Ehe, leo tuko hapa kijiweni kwako. Naona unapambana.
Naam, tupo tunapambana. Tunamshukuru Mungu.
Haya, bima ya afya wamepita hapa bila shaka.
Naam.
Wamekupa elimu.
Wamenipa elimu. Nimepata vipeperushi pia na kuangalia vifurushi vilivyo kwa sasa. Ya, nafurahi.
Wewe unazungumziaje swala zima la bima ya afya?
Nalizungumzia katika namna ambayo ni positive kwa sababu kwangu mimi limenisaidia. Linaniokolea gharama nyingi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo kwamba inasaidia na inaniokolea gharama nyingi. Sababu ningekuwa situmii hiyo, ningekuwa napata gharama zaidi kwenye biashara yangu, kwa sababu hasa kwa sisi ambao ni wafanyabiashara wadogo tunahitaji upungufu wa gharama ili tuweze kuendelea. Hilo kwa hilo kiukweli linanisaidia.
Unawashauri nini sasa Watanzania, kwa sababu wewe tayari umeshaona bima ya afya inavyofanya kazi?
Na washauri wa Tanzania kiukweli, na pia hasa hasa kabla ya kuwashauri wa Tanzania, na mimi napenda kusema kwamba serikali kwenye lile inayosema bima ya afya kwa kila mmoja lifanyiwe kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ile bima ya afya kwa wote ni nzuri zaidi, kwa sababu bima ya afya inapunguza mengi, inapunguza mengi kwa kweli, kwa sababu mtu hamna ugonjwa wenye hodi, Hamna, wala kuna ajali, kuna mambo mengi, hakuna kitu ambacho kinabisha hodi kwamba kesho utapata tatizo hili, kesho utapata hili.
Haupo.
Kwa hiyo bima ya afya ni nzuri kwa kila mmoja, kwa kila mtu.
Nini ushauri wako kwa mfuko sasa?
Ushauri kwa mfuko, uendelee kuboresha huduma kwa kweli. Na pia kama ningeshauri pia upunguze ile kuwa mtu mwanachama mpya anapojisajili, punguze ule siku zile tunasema wenyewe kwa sasa hivi wanasema ni siku 30.
Ndio.
Ya, upunguze, inaweza ikawa ni siku 15, inaweza ikawa ni siku 15 hivyo, kwamba ili kufanya urahisi zaidi wa huduma, mambo mengine. Lakini kwa ukweli NHIF iko vizuri.
Aisee, nakushukuru sana.
Asante sana.
Sisi tunakuombea, tunakupongeza pia kwa kumkatia mwenza wako na mtoto kifurushi cha bima ya afya.
Naam, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Endelea kuwa balozi wetu.
Asante sana.
Na sisi tunasema tuambie tuboreshe.
Tuboreshe.
Asante sana.
Asante sana.
Shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya